Nafasi hii. Maana kwanza kwa nafasi yako wala upaswi kuwa na maneno mengi hapa. Ilikuwa kusema tu nakwenda kuzindua, kwa sababu shule hujasema imehamishwa inajengwa wapi? Mbwara. Umesema shule inajengwa Mgomba. Lakini tofauti iliyopo, wapo watu wanasema sasa shule ingejengwa eneo fulani ndio ingekuwa vizuri zaidi, lakini hujahamisha shule ingali kata ya Mgomba. Kwa Chama cha Mapinduzi ni maslahi. CCM oye!
Oi.
Lakini la pili, kama mwenye duka nilikuwa naomba huyo diwani Ndembo asizungumze chochote. Asizungumze chochote. Tunatakiwa hapa vitendo, viongee vitendo. Diwani yeye na mimi. Mimi asubuhi diwani kama mheshimiwa mbunge kama mheshimiwa nini? Mkuu wa wilaya. Uliponipigia simu tunakuja kuzindua, yapo maneno nilikujibu, sitaki watu wengine wajue. Mimi pale alinipigia mwenyekiti wangu wa kata simu. Akaniambia wanahamisha shule tuliyokubaliana, walioshiriki wananchi, mikutasari tunayo. Mwenyekiti yule nikamwambia nimekusikia. Mimi maana yake ni kuthibitisha shule itajengwa Mapigili. Itajengwa shule Mapigili. CCM oye! Leo DC amesemaje? Shule Mapigili tunaanza hatuanzi? Tunaanza. Lakini nikwambieni, yani mimi DC najiuliza, hivi ingekuwa hawa wanawake wanatutongoza sisi wanamume, hivi tungekuwa tunasema hapana? Yani ndio hawa akina mama Mungu angeumba hivyo kwamba wanakuja wanasema Kaswakala Mbonde handsome, mimi ninakuhitaji nikakutume kazi yangu. Hivi ndio ingekuwa asili, sisi tungekuwa na ujasiri wa kusema hapana? Akina mama wameelewa haraka. Lakini nimeona kuna mishababi wenzangu bado wao wamekuwa. Sasa Mungu alipokuwa anashusha maelekezo kwa mitume wake, alikuwa anasema kuleni huyu mbawala, mbuzi halali kumla, ndege huyu kipeta kuleni, lakini huyu mwewe musile. Sasa kuna mambo wanyama wengine Mungu hakutoa maelekezo kwa Jibril kumwambia mtume. Wanatoka watu wanamwambia mtume, sasa hebu tuambie yule boko vipi yule? Akawaambia msiulize sana, kwa sababu sio kwamba Mungu amesahau. Ameona kwa namna ile boko alivyochakaa, ukawaambia watu kuleni, wengine unaweza kuwakalaisha. Kwa hivyo Mungu kabaki neutral. Sasa yule atakayeweza kula, yule asiyeweza, kwa hivyo mnaweza mkakosa maana. Ndio ndugu zangu wa Mapigili sasa. Wandengereko wanaosema wanasema kuina muna kuyoka nkumbu. Hivi Kaswakala Mbonde ana ujinga gani? Mwakani tunaingia kwenye uchaguzi alafu Mapigili kusijengwe shule. Sikutoa mguu mpaka baada ya DC na mkurugenzi kumpigia mbunge, mbunge akafanya mawasiliano. Hapa nyinyi tulikuwa saa 6 hapa. Nyinyi viongozi wa chama na nyinyi maana yake. Hivi huyu Kaswakala na ujinga gani wakati mnamjua kabisa anapenda sifa kuliko pesa? Leo tuchelewe hapa. DC amesema hivi, tunazindua shule hii kwa sababu kweli mtoto wa baba mdogo umempenda kumuoa awe mkeo. Mila na desturi yetu utaonekana we lukobo. Ndiyo halali kumuoa mtoto wa baba mdogo, lakini humu mwetu unaweza kutembea nyumba 10. Ela hii ni mtoto wa baba mdogo nzuri. Tunatakiwa kwa sababu yupo jirani damu tofauti amuoe, itakuwa vizuri zaidi kuliko wewe mtoto wa baba mdogo. Ukimpiga kibao unampiga baba yako. Ndio tafsiri sisi Wandengereko. Waarabu tukawaambia nyie waareni kwa sababu nyinyi mna lukobo. Shule inajengwa hapa, watoto wako watasoma hapa. Hapo hapo tukakaa wakubwa, katibu wangu yule pale anasema hatuendi popote, tutaisha mkutano, tutaanza na wewe afisa elimu, tutaanza na wewe mkurugenzi, tutaanza na DC, kwamba nyinyi ndio mnaotusababisha migogoro. Sasa mnataka tufanyeje? Hivi sisi tuna ujinga gani chama chetu kivurugike eti kwa sababu leo mwenyewe kasema Jumatatu si utankuta kampatikia Kaswakala Mbonde, kusanyikeni huko. Tunaanza na madarasa mawili, mwenyekiti wa halmashauri kasema, na nimekwambia mimi ninataka Jumatatu twende. Na utakapokuwa unaahidi vile vitu nitakuwa nakutazama usoni. Ni kweli vinatoka moyoni? Lakini kwa namna unavyoniheshimu wewe na mkurugenzi wako, Hamwezi kucheza kutoa ahadi mbele yangu mimi alafu mimi nikakaa. Hawezi kubaki mtu kwenye wilaya yangu anayeniletea mbamba mbamba.
90.7 Rufiji FM. Rufiji FM.